Kwa hiyo hii kesi iliyofunguliwa ya Said Issa pamoja na Mama Kom kusema kwamba hakukuwa na uwiano wa namna ambavyo rasilimali za chama zinatumika, pengine inawezekana kuwa ni planted kwamba kuweza kuwachelewesha tu kuendelea kufanya siasa.
Very true. Very true. Ukiona kilichofanyika kwa mtu anaitwa Rembrus Mchome, kwa mwenyekiti wetu kuwekwa ndani. Mwenyekiti wetu aliwekwa ndani wakitegemea chama kita freeze, watu tutakaa ndani. Sasa baada ya mwenyekiti kutokukaa ndani, baada ya mwenyekiti kukaa ndani, mimi nikaendelea na ziara na ikawa kubwa zaidi, ndio wakaja na ile ya Mchome. Hatutambui uongozi. Tukaja na solution. Wakaja na hii ya Said Issa. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo malengo yake ultimately ni kuzuia no reforms no election. Sio jambo jingine lolote, wala hii kesi haina mashiko, haiwezi kuendelea, haina chochote cha maana. Lakini lengo kubwa ni kuzuia kwa muda hoja ya no reforms no election. Lakini namkumbusha rais wakati wote, sovereign is to the people. Unaweza kujaribu kujitangaza hata bila kura, una majeshi, una nini. Kuna madikteta wamesema tu mimi ndio rais na wakabaki madarakani. Lakini hao wananchi wakiamua, na siku ambazo naona si nyingi, chaos itakayotokea hata wanajeshi hawatatosha kuwazuia. Kwa hiyo ni msingi tukarudi tu mezani, tujadiliane haya mambo. Haya mabadiliko tunayoyadai sio ya kutoka mbinguni, ni ya hapa hapa duniani. Yafanyiwe mabadiliko, tuingie kwenye uchaguzi, wananchi waamue nani wanataka diwani wetu hapa awe Wilberforce, hapa Heche nenda nyumbani. Sisi hata tusipopata kiti hata kimoja, lakini katika uchaguzi huru tutasema tunamshukuru Mungu.